Swala la hati safi ni masuala ya compliance controls, kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna checks and balances na tunafanya kwa mujibu wa sheria. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na timu yote ya halmashauri, baraza madiwani na watendaji kwa kazi nzuri mnayofanya. Niwapongezeni sana kwa kupata hati safi. Nadhani mara ya 6 mfululizo mnapata hati safi. Umesema vizuri kwamba umepata hati safi, na hati safi inatokana na jinsi ulivyotayarisha mahesabu yako kwa mujibu wa sheria za kimataifa na za ndani zilizotolewa miongozo ya wizara na NDAA, ni compliance. Umetengeneza mahesabu kwa mujibu wa taratibu hiyo. Na mimi nimekuwa nikipita huko nilipokuwa naongea na wenzenu, naambia well and good, tunafurahia na tunawapongeza kupata hati safi. Ni vizuri, yawezekana ukapata mahesabu hati safi na ikawa ina athari nzuri katika ufanisi wako, lakini nasema it may not be necessary. Hakuna uhusiano wa moja kwa moja kwamba ukipata hati safi basi una ufanisi mzuri zaidi wa kutatua una ufanisi mzuri wa kutekeleza ulichosema, lakini inawezekana sio ufanisi mzuri wa kutatua kero za wananchi na kuboresha maisha yao. Unategemea unachokitekeleza kimeendana vipi na vipaumbele halisi vya kuboresha maisha ya wananchi na kutatua kero zao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la kutoa mikopo ni swala la kisheria. Hatuna namna ya kuweza kuepuka hili. Lakini mikopo hii, na nashukuru statement hii imetolewa na mmoja ya madiwani wako kwamba baadhi ya mikopo hii inatolewa kisiasa sana. Nimesema kwenye baraza lako lililopita, naomba na leo nilirudie Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunapofanya ziara katika maeneo yetu ndani ya wilaya hii, tunapata pia fursa ya kupitia vikundi vyetu. Fedha tunapeleka nyingi bila ya kuwa na usimamizi wa kutosha. Lakini na jambo jingine, sio tu usimamizi, hatuwaandai wale wananchi ambao wanakwenda kunufaika na mikopo hii. Matokeo yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi haziendi kubadilisha maisha ya wananchi kama ambavyo nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais inavyotaka. Lakini pia fedha hizi ndio ambazo sasa zinatuletea hoja tunazotakiwa kuzijibu. Mimi ushauri wangu, maana hata taasisi za fedha zinapotoa mikopo kwa wananchi na wahitaji, huwa wanakaa na kuangalia na kupanga mikakati ni namna gani ambavyo wanakwenda kusimamia wadaiwa wao. Sasa tusiwe tu ni watu ambao tunatoa fedha kwa sababu sheria inatutaka kutoa. Tuna wataalamu wa kutosha na imani wana uwezo mzuri wa kuweza kwenda kuwasimamia vikundi hivi ili waweze kuwaandaa kisaikolojia.
Nimshukuru CIG kwa yale yote aliyoyazungumza na kutushauri, tutayafanyia kazi. Management yetu tukishirikiana na ofisi yako, kwa pamoja tutahakikisha kwamba zile hoja ambazo ziko ndani ya uwezo tunazifunga kama ulivyotushauri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.